Zairati! Zairati! Usiogope. Mimi ndo yule yule mzimu Kingomeniki ambao unamilikiwa na familia yako. Nimekuja kuchukua ushanga mweupe. Nipatie ushanga mweupe. Naomba ushanga mweupe. Nipatie ushanga mweupe. Zairati, na kuahidi kitu kimoja. Popote ulipo ndipo nilipo. Ukiwa na matatizo usiogope kuniita, nitakusaidia. Sawa?
Nimekuambia unatoka humu ndani.
Sasa mimi wangu mimi naenda wapi?
Toka.
Nisikilize basi.
Oya, sikiliza. Nitakubutua. Nitakubutua.
Naomba unisikilize.
Sikiliza ya mwanamke. Nishakuchoka. Ndani ya mwaka mzima. Hata kutema kushoto kufukia kulia hakuna, hata kuchukua viji udongo udongo kidogo kula hakuna.
Sasa mimi mangu mimi naenda wapi? Mangu nisamee mama.
Yaani mimi sina msamaha na wewe Zairati. Nimekuvumilia vya kutosha. Wanaume wenzangu kibao wakioa wiki mbili tu wiki tatu tayari mtu. Wewe paka huu mwaka hata mtoto, hata mimba, hata kitu chochote. Mimi nataka mtoto, umri wangu si unauona huu. Nahitaji hata wazazi wangu wakija hapa wanijue kabisa kwamba mwenetu yuko lijali. Tembea.
Mume wangu mimi sio kama napenda, mimi napenda sana tuwe na mtoto.
Bana, shika kwanza begi lako. Shika. Taki toka, ondoka kabisa. Mwandazimu mkubwa. Hata mimba hata dalili. Tunamaliza miunga tu hapa. Wewe ni
Zairati, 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 wewe ni mpofu uliokosa miwani, kwani haujui utokapo wala uendapo.
Wewe umejua jina langu?
Mimi sio binadamu wa kawaida kama unavyonifikiria wewe. Na hapo ulipo umeachika na mumeo. Sikiliza Zairati, mimi ni mzimu wa Kingomeniki, nimekuja kuchukua shanga nyeupe.
Hapana, mimi sina ushanga mweupe.
Nisikize nikwambie kitu. Endapo utanigea ushanga mweupe, nami nitakusaidia, ila kaa ukijua popote ulipo ndipo nilipo.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Poa.
Mbona mapema?
Bosi tu ndo kaamua turudi mapema.
Ah,
Silali, sifanyi lolote sababu yako.
Nauma.
Kapike.
Ha? Nikapika mimi shemeji yuko wapi?
Katoka.
Katoka kaenda wapi?
Ah, shemeji yako nimemtimua bwana, anazingua.
Umemtimua?
Sikiza nikwambie kitu Fred.
Eh.
Shemeji yako toka nimuoe huu mwaka mmoja. Lakini mpaka hivi ninavyokuambia hakuna mimba wala mtoto. Na ndio maana nimemtimua.
Hebu fikiria kaka, vitu vingapi ambavyo anakufanyia shemeji? Anakupenda, anakufanyia kila kitu ambacho unataka.
Ananifanyia kila kitu sawa, lakini mimi nahitaji mtoto sasa. Nahitaji familia.
Hiyo ni mipango ya Mungu. Kukosa kizazi sio wewe ndo unaamua au yeye kataka awe vile. Hebu fikiria kaka, mbona unafanya vitu vya haraka haraka?
Sikiliza nikwambie. Upendo unakuja na familia ndani. Au sio bwana? Mtoto anacheza cheza ndio upendo. Mtu anakupendaje anajaza chakula choo hapa?
Sasa si ulimpenda mwenyewe? Sasa si ulimpenda mwenyewe?
Ndiyo nilimpenda, sasa hivi simpendi. Mimi nilitarajia mazuri, lakini matokeo yake mpaka sasa hivi ina maana kwamba
Sikiliza nikwambie. Yaani uamuzi uliofanya kaka, yani ni mgumu tena ni mbaya. Hautampata msichana mwingine kama yule.
Sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikia.
Wewe mimi ndo ndugu yako na ndo kaka yako. Na mimi ndo nitakaye kusaidia. Habari za mwanamke sijui kwamba alikufanyia nini, sijui alikupenda, mimi habari hizo sitaki kuzisikia.
Sasa angalia sasa hivi.
Nimekuambia mimi nahitaji nini? Mtoto. Kama mwanamke hana uzazi, mimi simtaki.
Za saizi.
Safi, karibu.
Asante. Za saizi.
Safi, karibu.
Asante. Kuna nini?
Kuna ugali na ubwabwa.
Nipatie wali.
Mama anataka chakula huko.
Abe, Wali ugali?
Wali.
Jana mwanangu mimi mpaka nilikuwa navuruga hapa masuala ya change sijui ni nini, unajua? Umeniacha jana, umeniacha peke yangu, umesema sijui unaenda wapi, sijui ni ya nini. Mimi mwanangu jana nimekimbiza.
Ndo maana mimi nipo na wewe, najua kwamba kazi kusaidiana, sometimes mimi sipo nini. Ehe, wewe unakuwa una cover hapa. Maisha yanakwenda fresh. Ndio hivyo ndo raha kuwa na watu
Ni kweli. Watu wawili.
Asante kwa chakula.
Bado hela nyingine, chakula tunauza 2000 hatuuzi buku.
Samahani, sikujua bei ya chakula.
We, samani nini? Ulivyokuja kula chakula bila kuuliza bei ulijua nini? Chakula 2000 tuongeze hela bado.
Dadangu, sina hela nyingine ninavyo.
We, hauna hela si mchele tunapata bure au mboga tunapata bure baba, tuongeze hela.
Oya wewe. Unakujaje hotelini bila kuuliza? Oya. Dharau.